Wanavutiwa na kuwafurahia matajiri. Watu matajiri wanavutiwa na kuwafurahia matajiri. Watu matajiri wanavutiwa na kuwafurahia nini? Matajiri. Watu maskini wanawachukia matajiri. Watu matajiri wanavutiwa na kuwapenda matajiri. Watu maskini wanawachukia na wana vinyongo na matajiri. Katika dunia tulionayo ni rahisi kuwa tajiri kwa sababu vyuo vinatutolea matajiri ni wajasiriamali, si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Vyuo vinatutolea wafanyakazi kila siku kwa kuwaajiri wengi sana. Wa IT wengi hawana kazi, wengi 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 wamekaa tu, wengi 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 wengi. Maana yake naweza nikamwajiri kijana mwenye uwezo kwa shilingi 350,000 200,000 na akafanya kazi vizuri, kwa sababu si wako wengi. Maana yake mimi na potential ya kuwaweka wengi na kuwalipa kidogo, kwa sababu hawezi kuacha kazi. Kwa sababu gani? Wapo wengi kama yeye, si ndio hivyo? Vyuo tunavishukuru sana, hebu pigeni makofi. Vinatutengenezea wafanyakazi, si wajasiriamali. Kuna wazazi wapo bize kuwapeleka shule watoto ili wapate kazi ambazo hazipo. Kwa sio wajasiriamali, inabidi tuanzishe makampuni mengi sana kwa spidi kubwa ili tupate wafanyakazi wengi, kwa sababu wapo. Lakini swali, muulize mwenzako, una akili ya kijasiriamali? Muulize tena, una akili ya kijasiriamali? Mtu yeyote ambaye anataka kuwa tajiri inabidi awe na picha za matajiri, awe na matajiri ambao wanaongea. Aingie YouTube anafuatilia matajiri tu, anafuatilia, hayo ndio mambo yake. Kuna watu wanafuatilia umbea, utadhani wenyewe wanataka kuwa kama vile Mwijaku. Au dada anasema uondo, nani yule uondo kipindi? Nani? Eka eka, si ndio hivyo? Wale wanalipwa kwa kufanya hivyo. Swala la kujiuliza. Wewe unafuatilia maneno ya watu wengine, Diamond iko na nani nani. Hivyo vitu vinakusaidia nini? Vinakuza ili iweje? Vinakusaidia. Maana wewe mission yako nini? Unataka kufanikiwa kiuchumi? Kuwa busy kufuatilia watu ambao wanafanikiwa kiuchumi. Nani? Ukiingia YouTube, Jack Ma anaongea, Oprah anaongea. Nani aongee ambaye tajiri? Ila video zao zinaangaliwa na watu wachache. Lazima uwe obsessed na watu ambao ni matajiri, ufuatilie taarifa zao tu. Limit taarifa zozote ambazo wengine ambao hawana maisha ambayo unayataka wewe, uko busy. Je, ni rahisi? Sio rahisi. Ni sasa la kufunga kuwa mcha Mungu. Maana yake unaviona vitu vizuri, uvifuate. Umetulia, una focus kwa Mungu. Ndio maana watu wachache wanakuwa matajiri kwa sababu inahitaji discipline. Dunia sasa hivi watu wamelishwa taarifa nyingi ambazo sio sahihi, wamekuwa wanene, wana obesity. Wanatembea. Unaanza kuona obesity katika uwezo wao wa kufikiria. Vitu ambavyo vina trend, vyote ambavyo havina maana, na kwa sababu watu wengi ni wajinga, ndio maana wavipenda. Kwa dunia imejaa na watu aina wengi. Tanzania ni nzuri sana. Hamna nchi nzuri kufanikiwa kama Tanzania. Mimi naonaga tu mitandao, naonaga wanafuatilia nini sasa hivi? Sasa hivi yule mama Leji Cream, hao ndio taarifa yao. Wana comment na comment. Basi nafurahi, nasema Mungu wangu, majinga ni mengi. Hapa atakuwa tajiri. Ni wai niingize milioni 20, 30, 40, 50. Niingize milioni 100, nianze kununua mazao Mbeya, nijaze, nijenge apartment, nimalize. Ni wai haraka. Ni hodhi nchi kwa sababu watu wengi wamelala usingizi. They are not so busy being rich. Hii nchi nzuri sana. Ndio maana nikimwona jamaa anaondoka hii nchi anaenda nchi nyingine namcheka kisha sema jamaa hajaelewa. Huku kuna wajinga, ukifika huko unaona tu watu wengi wajinga tu. Wajinga wengi. Tuseme Mungu wangu, maana nakuwa tajiri haraka. Kwa sababu nikipata cash flow yangu ya milioni 50, 60, 70. Nikienda Mbeya na hodhi, sio hivyo? Nikitoka nikienda sijui wapi na kote na hodhi tu. Kila sehemu inatakiwa inunuliwe tu hapa Tanzania. Nani ananunua? Mtu ambaye alilipa gharama kila siku, wakati wengine wanafurahia, wanaenjoy, wanafurahi, wanaangalia tamthilia, yeye ana read, anafuatilia taarifa, ana strengthen mind yake. Anakuwa busy kwenye mind yake mpaka anakuwa na strong mindset. Akiingia duniani ana penetrate hivi. Hao watu ni wachache katika jamii tulionayo sasa hivi. Watu wengi wako busy kuwa na furaha, afu na kuchukia matajiri wanachokifanya. Mimi niliachaga hayo mambo miaka mingi iliyopita. Mimi sijafika hapa kwa bahati mbaya, nimefika hapa kwa bahati mbaya kwa sababu niko so busy. Mimi nilikuwa na vitabu vingi zaidi kuliko hata sijui kinachoendelea duniani. Siku hizi baada ya kuingiza ingiza hela, baada ya naingiza hela nyingi zinakutana, nikaanza kuwa mzembe mzembe kidogo, nafuatilia kidogo, lakini narudi tena kwenye upande wangu navunja tena zaidi. Jamani, vijana mpo distracted sasa hivi. Kuna mtu anaitwa hii simu ni adui mkubwa sana wa watu wengi humu ndani. Kwa sababu hawajui wafuatilie kitu gani kizuri katika maisha yao. Wana ndoto hizi, wana feed mind zao kwenye vitu vya hivi. Kwa hiyo wanajikuta wana contradiction hapo. Kwa hiyo kuna nini kinatokea? Kuna kitu kinaitwa fake life. Mwambie mwenzako fake life. Sema fake life. Sema fake life.
Kuna watu wanalipa gharama kubwa kuwa na hii simu. Amekata uno kweli kweli kupata hii simu. Uongo kweli? Kuna watu hawataki niongelee. Kwani ni siri hayo mambo? Mama mmo wa mama ndani. Jamani, watu wanaojiuza ni wanafunzi wa chuo kikuu, mama wa chuo wamepeleka chuo kikuu UDSM ndio wanajiuza mama. Kwani uongo? Mama yangu hawezi kumiliki hii simu, mama zetu hawezi kumiliki hii simu. Wewe mwanafunzi wa chuo kikuu unamilikije hii simu? Hii ni milioni 4. Unapata wapi hiyo hela ya kumiliki? Kwani uongo haya mambo au?
Ni kweli, ni kweli.
Watu wanakata mauno kwa ajili ya kupata simu kama hii. Uno kweli kweli, na ikitolea nyingine ujue kuna uno jingine jipya pale. Natolea. Gharama analipa ili aonyeshe perception fulani kwenye mitandao ya kijamii, perception. Ila hana hizo hela kweli. Tatizo. Jamani, sisi ambao tunaingiza hela nyingi, tunazunguka, tunapata hela, tunafanya biashara zetu, tumelipa gharama lakini tuna nanili kwenye social media tunapost tupo Singapore, tumeenda Dubai, inbox zetu zina mambo mengi. Inbox zetu zina mambo mengi inbox zetu. Sasa angalia kijana kama mimi, mrefu mzuri, handsome. Sasa inatokea kitu gani hapo? Mwambie sema ni Mungu tu. Shika akili yako. Sema hivi, napenda matajiri. Napenda utajiri. Napenda kufuatilia matajiri. Napenda kufuatilia utajiri. Napenda matajiri. Napenda matajiri. Sema na akili ya kitajiri. Sema na akili ya kitajiri. Ajipigie makofi wewe. Haya. Haya. Watu matajiri